Habari kamili. Dar es Salaam. Shirika la Afya Duniani WHO leo hii limeyakataa madai ya rais wa Tanzania John Magufuli kwamba kumekuwa na kasoro katika vifaa vya kupimia virusi vya korona nchini humo. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa WHO kwa Afrika Matshidiso Moeti amesema hawakubaliani na kile alichokisema Rais Magufuli. Taarifa hiyo inatolewa baada ya Jumapili iliyopita rais huyo wa Tanzania kusema vifaa vya kupimia vimekuwa na kasoro na kubaini kupatikana kwa virusi vya korona katika papai na mbuzi. Taarifa hiyo inafuatia ile ya awali ya mkuu wa kituo cha udhibiti wa magonjwa ya kinga barani Afrika CDC Dr John Nkengasong ambaye alisema Tanzania inatumia vipimo vilivyotolewa na CDC ya Afrika kwa kushirikiana na wakfu wa mfanyabiashara wa Kichina Jack Ma ambavyo vimetimiza vigezo vya kimataifa. Katika mkutano wake kwa njia ya simu na waandishi habari, mkuu huyo wa CDC barani Afrika anasema kwa wanavyofahamu vifaa hivyo vinatumika Tanzania, vinafanya kazi vyema kabisa na kwamba yapo mataifa mengine yanatumia vifaa kama hivyo. Kwa upande wake, msemaji wa serikali ya Tanzania amesema serikali imeunda timu ya wataalam kuchunguza maabara hiyo inayoendesha vipimo na itatoa matokeo yake baada ya uchunguzi kukamilika. Tanzania imethibitisha maambukizi 480 ya virusi vya korona na vifo 18.